Mungu Mfalme Zumaridi.
Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ninamshukuru Mungu wa majeshi kwa kunikomboa, kunifanya kuwa mtumishi wake, kunifanya kuwa mwokozi wa wengi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Namshukuru sana Mungu aliyejaa neema, amenifanya kuwa mkombozi wa watu wote, amenifanya kuwa mkombozi wa kila atakayeamini na kusadiki, basi atakombolewa. Atukuzwe Mfalme. Mungu Baba aliyeziumba mbingu nazo nchi amenituma mtumishi wake Zumaridi, mamlaka ya Bwana ameweka makao ndani yangu ili kusudi wanadamu apate kukombolewa, waliokamatwa na nguvu za giza, waliofungwa na kufungwa, wenye matatizo mbalimbali, waliobebeshwa mizigo wasioiona, basi Mungu akapate kuitoa mizigo hiyo. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Basi nakuomba Bwana Mfalme Zumaridi, uliye mgeni, uliyekuja kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza, naomba usikilize kile ambacho Mungu anakisema ndani ya mtumishi wake, kwa sababu Mungu Baba huwezi kumuona akiwa nje pembeni na mwili. Mungu namuona akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ule mwili wa mwanadamu unamwakilisha Mungu duniani, na ndio maana tunasema Mungu chini ya jua, kwa sababu ule mwili ambao Mungu ameuvaa unamwakilisha Mungu, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu huwezi kumuona Mungu akakusaidia, wala huwezi kumuona Mungu akakuwekea mikono akakuombea. Mungu anawakilishwa na mwanadamu duniani. Mwanadamu huyo anakuwa kama Mungu wako wewe unayemuona, maana anakusaidia mambo mbalimbali. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa sababu huwezi ukaita Mungu hewa, lazima uite Mungu amekaa ndani ya mwanadamu ili kusudi akupe msaada wewe, akutenge na maadui. Atukuzwe Mfalme. Lakini wanadamu wengi wanatafasiri vibaya. Unaposikia Zumaridi anasema yeye ni Mungu, wanatafasiri vibaya. Sijasema kwamba mimi ni Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ninapojitambulisha kwa jina langu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, natambulisha kilichoko ndani yangu, kilichoingia ndani yangu kwa mbele kukusaidia wewe. Hicho ndicho nakitambulisha, kimekaa ndani yangu mimi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Baba yetu Mungu ndani yake. Hivyo ninapojitambulisha ujue kwamba ninakitambulisha kilichoko ndani. Siwezi nikautambulisha mwili ambao hauna faida. Wewe haukusaidii mwili. Mwili kama huu hapa haukusaidii. Ungekuwa kusaidia basi ungejisaidia wewe huko usingefika hapa. Ainuliwe Mfalme. Kinatambulishwa kinachosaidia wanadamu ambaye ni Mungu. Mungu aliyekaa ndani ya mwili ndio anasaidia mwanadamu. Wewe ukija kwangu au mwili haukusaidii, kinachokusaidia kilichoko ndani yangu mimi ambaye ni Mungu Baba ndio anayekusaidia kutoa mizigo, magonjwa, mikosi, maadui, mipango yote inayopangwa kinafunua. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Umepangiwa roho ya mauti, umepangiwa ajali, umepangiwa magonjwa, umepangiwa chochote kibaya, kilichoko ndani yangu ambaye ni Mungu kinafunua. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Pinga Yesu. Na ni watumishi wa Baba. Mafarisayo waliokuwa wanampinga Yesu akijua kwamba wana Mungu, kumbe Mungu ndani yao hayumo, kwamba wao wenyewe wanabeba mizigo mizito na kuwatwika. Sema amina, mwana mfalme. Endelea.
Amina. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Wanatenda matendo ili kutazama na watu wajulikane kama wana Mungu. Wanajificha kwa wanadamu kwamba wanajifanya kwamba wana Mungu, ule utaratibu wao ule wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, ili mwanadamu akimtazama anajua huyu ni mtumishi wa Baba, kumbe anabeba mizigo katika ulimwengu wa roho, anambebesha anayemuongoza katika roho. Katika roho anakuwa amebeba mizigo yule aliye chini yake, na yule aliye chini yake anabebesha mizigo na yule aliye juu yake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wanachukua mizigo katika ulimwengu wa roho, anapokuongoza anakubebesha mizigo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana magonjwa kwako hayaishi, na ndio maana kulogwa kwako hakuishi, kufuatiliwa na wachawi hakuishi, kwa sababu umebebeshwa mizigo katika ulimwengu wa roho na yeye. Maana yeye hana Mungu wa kweli, bali ana akili za kibinadamu, anakubebesha wewe mizigo katika ulimwengu wa roho. Unatembea kama punda. Umebebeshwa mizigo katika ulimwengu wa roho, shida, matatizo, magonjwa, kulogwa, kuchezewa, yote inakuwa kwako.
Afya yako inakuwa mbovu mbovu tu, magonjwa magonjwa yaishi ndani ya mwili wako, umebebeshwa mizigo na kiongozi, maana ndani yake ana Mungu. Akijifanya mstaarabu kibinadamu, anajifanya kibinadamu ni mstaarabu wa hali ya juu, kumbe katika ulimwengu wa roho anajua anayoyafanya. Ni kama jinsi ilivyokuwa naongea Magiesi hapo sasa. Ukimkuta kanisani, oh, kumbe ana chale. Ukimkuta kanisani, Bwana Yesu alisema nami usiku wa leo niwatangazie watu wote habari njema za ufalme. Kumbe ana chale zimezibwa huko, kumbe ana chale, kumbe ana ilizi. Kwa kibinadamu ukimwangalia kupita mavazi yake, ongea yake, tembea yake, ukimwangalia kibinadamu anajua na Mungu. Kumbe sirini anajua yeye. Kwa hiyo ile mizigo aliyoibeba na kubebesha na wewe, inakuwepo connection kubwa katika ulimwengu wa roho ya wewe kuchezewa na wachawi. Kunakuwa na connection kubwa ya wewe kuwindwa na nguvu za giza, kulogwalogwa, kuchezewa, kwa sababu tayari anayekuongoza na ilizi, anayekuongoza ana machale, anayekuongoza na manguvu, akikurusheni yanakupata yale manguvu. Hata mchawi akija anakuwa amesharahisishiwa njia ya kukuloga wewe kupitia zile nguvu ulizonazo wewe ambazo umepewa. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao.
Sasa rudia tena.
Amina.
Yesu huyo anaongea kwa habari ya Mafarisayo wanaojifanya wana Mungu, ambao mpaka leo wapo wanaojifanya wana Mungu. Rudia kwa mstari wote wasikie. Sikia wote mpaka maamgio Mungu.
Amina. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao kuongeza matamvua yao.
Atukuze mfalme zaidi. Matendo yao wanajifanya kwamba ni wema. Kibinadamu wanajifanya ni wema. Tena ukimkuta ni mtaratibu kwa ajifanya na hekima za Mungu. Ajifanya ni mtaratibu na hekima za kimungu kwa kibinadamu. Lakini kumbe anazidi kupanua ilizi alizonazo. Anazidi kukubebesha mizigo wewe katika ulimwengu wa roho. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Anazidi kubebesha mizigo kumbe ana ilizi. Anazidi kuzitanua ilizi zake, anakubebesha wewe ile mizigo. Lakini kibinadamu anajifanya muelewa, anajifanya mtaratibu, anajifanya na busara za kimungu, anajifanya na hekima za kimungu, anajifanya na Mungu wa kweli. Akianza kuongea maneno yake unaona kama vile ya hekima, hekima za kimungu, kumbe anakupoteza, kumbe ana mahirizi amebeba, kumbe ana machaya amechanjwa, kumbe anaoga madawa ya samba ya kuvuta watu. Yale manguvu sasa ya giza yanakuja kwako, yanakuvaa. Akija mchawi anakuta tayari una nguvu za giza, inakuwa ni connection, anakuloga tu, anakuloga tu, anakuloga tu, anakuchezea tu, hakuna kinachompinga. Ameshatengenezewa njia ya kukufunga wewe. Sema amina mwana mfalme. Haya mambo sio kama tunayaongea tu hapa. Tangu kwa Yesu yalikuwepo. Sasa hapa yalikuwepo. Sema mtumishi wa Mungu, soma.
Amina. Hupenda viti vya mbele katika karamu na huketi mbele katika masinagogi.
Sasa atukuze mfalme Israeli. Wanapenda viti vya mbele katika masherehe. Wanapenda viti vya mbele kwenye makanisa, wanasema sinagogi. Wale wanaohalifu wanakaa viti vya mbele. Sema amina mwana mfalme Israeli. Unakuta wazee wa kanisa wachawi, kuanzia yeye anayeongea mpaka viongozi wanatumia madawa. Wakija kanisani wajifanye viongozi wema, wanakaa viti vya mbele na utulivu wa kimungu, kumbe sio wa kimungu, na kishetani. Sema amina mwana mfalme. Wanapenda viti vya mbele. Jamani, nasema uongo? Hayapo huko huko makanisani. Wanapenda viti vya mbele na kwenye masherehe ya kikanisa wanajiweka vipaumbele, kumbe wana madawa. Hawana kweli yoyote ndani yao. Wanapenda viti vya mbele na ndivyo ilivyo. Wewe tembea tu masinagogi uone. Unakuta tu bibi tuko tumekaa mbele, kumbe ndio tuna fisi. Tumepaki visi pale, tumetoka kuwanga misi ya kwanza tunakuja tunakaa mbele. Halafu na unakuta tu bibi tunakuwa ni rafiki hivi na kiongozi. Sema amina mwana mfalme Ismail. Sema amina tena mwana mfalme.
Kumbe ndani yake ana hewa, hana kitu chochote cha kuweza kumsaidia mwanadamu. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Mwanadamu anazidi kuteketea, anazidi kuangamia, anazidi kupotea. Kazi kuitwa tu baba, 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 baba. Hakuna kitu, wala baba hayumo ndani yake, wala baba hayumo ndani yake. Mimi mnaponiita baba, mnaita baba kilichoko ndani yangu. Hamuiti baba mwili huu wala gauni hii, unaita baba kilichoko. Mimi ni mwanamke na umbo la kibinadamu la kike, jinsia ya kike. Baba anaitwa baba ni aliyomo ndani yangu, ndio anaitwa baba. Mungu Baba kakaa ndani yangu, na unamuona matendo yake, ishara zake, uponyaji wake, ulinzi wake, anavyofunua wahalifu, mnaona hapa. Huyo ndio baba mnayemwita ndani yangu. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Sasa hao wanaitwa baba wakati baba hayumo ndani yao. Hata kipindi cha Yesu yupo, walikuwa wanaitwa baba, wanaitwa baba. Yesu aliwakuta, wanaitwa baba, wanaitwa baba. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kumbe baba Mungu hayumo ndani yao, hawana uzima wowote, hawana Mungu ndani yao. Baba ni Mungu ndani ya mwanadamu. Unapomwita mtu baba, baba wa kiroho, unamwita mtu baba, awe na baba kweli ndani yake kusaidia wewe, awe na baba kweli ndani yake mwenye kumfunua hata mhalifu wako anayekuroga, anayekufuatilia, anamweka wazi baba ndani yake, anamweka wazi anayekufuatilia wewe katika maisha yako. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Soma mwanadamu.
Amina. Bali nyinyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Wanaambiwa mitume, ninyi msiitwe rabi, baba yenu ni huyu, msiuvae utukufu wa yani Yesu alikuwa anawafundisha mitume wake wasiuvae utukufu wake, kama jinsi mimi hapa, ninyi msiitwe ZumaridiNews huko, msiuvae utukufu nini, ufalme wa mfalme wenu msiuvae nyie. Sema amina, mwana mfalme. Walikuwa wanafundishwa jinsi gani ya kuzidi kushuka kwa wanadamu, washuke hata kama Mungu angetenda makubwa ndani yao, wasichukue ule ufalme wa Mungu ndani ya Yesu wakauvaa wao, waendelee kujishusha hivyo hivyo walivyo kwa wanadamu. Endelea.
Wala msimwite mtu baba duniani.
Wala msimwite mtu baba duniani. Wanaambiwa mitume hao, wanafundishwa msimwite mtu baba, hata makutano msimuite mtu baba, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanaitwa baba wakati baba hayumo ndani yao. Mungu hayumo ndani yao, baba hayumo ndani yao. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Wakaambiwa, Yesu anawaambia ni wanafunzi, msisubutu kumwita baba mtu duniani, wala ninyi makutano msimuite baba. Baba duniani huyu ni mmoja tu anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Huyo ndio anastahili kuitwa baba, anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu anaitwa baba kwa sababu ule ubaba unaonekana, yale matendo, matukio, ishara, uzima na kila kitu kinaonekana. Watu wengine msiwaite baba. Sijasema baba wa kimwili, baba wa kimwili wewe muite baba na sehemu yake. Baba anayeongea mahali hapa ni baba wa kiroho ambaye hawezi kusaidia, hawezi wala hana jicho la kuweza kuona mhalifu wako, wala hawezi kusaidia kwa lolote, ni kimwili mpaka kiroho, hana msaada wowote. Sasa baba, ubaba uko wapi sasa? Atukuzwe mfalme. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Amina.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Yesu Kristo hapo anajitambulisha. Atukuzwe mfalme. Kiongozi wenu ni Yesu, na hapa kiongozi wenu ni ZumaridiNews. Baba yenu ni ZumaridiNews peke yake, ambaye ana Mungu ndani, ambaye anaweza kukusaidia, anaweza kukupa ushauri wa kimungu ukaupokea ukazaa matunda kwako. Huyo ndio kiongozi wako. Asiwapo kiongozi mwingine mwenye kumziba Yesu. Hata hapa asiwepo kiongozi mwingine mwenye kumziba ZumaridiNews. Kiongozi ni mfalme ZumaridiNews ambaye ana mamlaka ya Mungu ndani yake, anatusaidia, anatupa kweli, tunaingia mbinguni kupitia kweli iliyoko ndani yake.
Wenu. Na
Na yeye aliye mkubwa wenu ambaye ni kiongozi wenu ndiye mtumishi wenu, yuko mbele, Mungu ndani yake anatumika kuwasaidia ninyi, kuwapa uhuru wenu. So endelea.
amina. Na yeyote atakayejikweza ataziriwa, na yeyote atakayejiziri atakwezwa.
Yoyote atakayejishusha chini ya mkono wa Yesu kipindi hicho, Yesu anawaambia sasa atainuliwa na Mungu. Yoyote atakayetaka madaraka makubwa atashushwa. Yoyote yule atakayesimama na kunitetea na kushuka chini yangu, Yesu yo atainuliwa huyo na Mungu. Sema amina. Ndio kama leo hapa Yesu hayupo, wala sisi hatusaidii. Tunasoma hapa, tunakuja kwenye kizazi chetu kilicho hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kama leo Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake, tukijishusha kwake, tukasikiliza mafundisho, uwe koo, uwe mtumishi wa kule nje hujajua kweli, ukikubali ukashuka chini ya Zumaridi, Mungu Baba wa mbinguni aliyekaa ndani ya Zumaridi atakuinua.
Amen.
Ukikubali kwamba sasa nataka nimtumikie Mungu ndani ya Zumaridi, labda niko kule nje nasema nimetumwa na Mungu, kumbe Mungu hajanituma. Nasema Bwana amenitokea, kumbe hajanitokea Bwana. Yupo Mungu ndani ya kifua cha Zumaridi. Njoo shuka chini yake. Haijalishi una kanisa, unaweza kuwa na kanisa, Mungu ndani yako hayumo. Njoo ushuke chini ya mkono wa Mungu ndani ya kiongozi, ili Mungu Baba aliyemo ndani ya kiongozi akuinue kutoe chini kupitia Zumaridi, akuinue kutoe chini kupitia Zumaridi, akupandishe ukachunge mataifa vizuri.
Amen.
Endelea kusoma.
Amen. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Hamuachi waingie. Ole wenu wa Mafarisayo waandishi, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme. Unawafungia kwa nini? Sio wanapoambia Bwana amenituma, hawajatumwa. Wanahilizi, wanachale, Bwana amenitokea nikasikia wito. Kuna wito umeenda kusomea. Unawafungia wale wote unaowaongoza, unawafungia ufalme. Walioko chini yako unawafungia ufalme, kwa sababu ufalme wa Mungu ndani yako haumo. Haumo ule ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa wote ambao wako chini yako unawafungia ufalme wa Mungu. Unadiriki kutumika ukiwa na nguvu za giza katika mwili wako. Unadiriki kuongoza watu ukisema Bwana amenituma, huku una nguvu za kichawi ndani ya mwili wako. Kwa wale unaoongoza hawajui chochote, hawajui kitu, wanaingia hatiani, wanapelekwa jehanamu kupitia wewe, wanakwenda kusagwa katika ziwa la moto kupitia wewe, mwafungia wasiingia mbinguni, wakati hata wewe Farisayo mbinguni hauingii, na wala wanadamu waachii waingie. Unazidi kuweka vigingi na kuazibia riziki ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Aendelee mfalme Ismail. Sikiliza usisinzie. Soma.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, na kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnakula nyumba za wajane. Wajane aliyokuwa anaongelea Yesu hapa, aliongelea wajane wa kiroho, hakuongelea wajane waliofiwa na waume. Ni watu ambao hawana kweli ya Mungu ndani yao. Katika roho ni wajane, wana misiba, hawajampata Mungu wa kweli wa kuwasaidia. Kwa hiyo Mungu ndani ya Yesu akaanza kuwaambia viongozi wa dini kizazi kile, ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnawafungia watu ufalme wasiingie, mnawadanganya danganya, mnawadanganya nimetumwa na Baba, kumbe hujatumwa na Mungu. Kumbe Mungu ndani yako hayumo. Kundi kubwa la wanadamu likalisha, walipeleka wote kuzimu. Ole wako. Mnakula nyumba za wajane. Wajane wanaoongelewa ni wale ambao wanamtafuta Mungu, Mungu hawajampata. Sasa anakuja koo, anaanza kusema Bwana amenitokea, Mungu yuko upande wangu usiku wa leo, nimesema na Bwana, Natakiwa nitengeneze kanisa nikasome Biblia sina nani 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 ili watu wamjue Mungu wa kweli. Wana kila nyumba za wajane na kuomba sadaka, zaka, zabihu, fungu la kumi wakati hamwapeleki mbinguni, na kuwachangisha michango mingi wakati mbinguni hamwapeleki. Ole wenu! Hizi ni ole ambazo zimo nyingi sana humu. Yesu aliongea na mimi ZumaridiNews niendelea kuongea. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Endelea.
Amina. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
Mwana wa jehanamu mara mbili. Atukuze mfalme. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnazunguka baharini na nchi kavu, baharini duniani huko. Wanazunguka tu wapi? Ama yuko stendi, mara yuko si kwenye gurio, si mara yuko sokoni, mara yuko wapi? Yesu anaweza, Yesu anaweza. Wanazidi kuwafungia watu. Wanatembea baharini, wanatembea nchi kavu, wakizidi kuwapoteza wanadamu kwamba Yesu anaweza, huku Yesu hayumo ndani yao, wala Mungu hayumo ndani yao. Wana uongo hapa. Kibinadamu kiwaangalia mtazamo wao wanaonekana wako safi, lakini katika ulimwengu wao wanapoteza watu. Ole wao. Wanamfanya mtu kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Mara mbili. Usione watu wanakwenda kuzimu. Wanakwenda kuzimu wanakuwa misukule watumishi wa Baba. Wanaokwenda kuzimu wote wanakuwa misukule, sio kama tu wote ni wapagani. Wengi wanaosali, wengi wanaotoa sadaka, wengi wanaotoa fungu la kumi, wengi wanaotoa sadaka na zaka, lakini anakufa ajikuta kwa mikononi mwa shetani. Wakati kanisani alikuwa mstari wa mbele kumtolea Mungu, alikuwa mstari wa mbele kutoa zaka na dhabihu, anakatika anajikuta katika mikono ya shetani kuzimu, anapigwa mijeledi hatari, anatumikishwa hatari, wakati alimwabudu Mungu. Ndio kwa mujibu wa andiko hili, mnawafanya watu wawe wana wa jehanamu mara mbili. Mnazunguka masokoni, mnazunguka wapi, mnaambia watu kwa Yesu anaweza, mnaambia watu Mungu anaweza, kumbe ndani yenu hakuna Mungu. Bali watu ni kuzidi kuwazamisha na kuwateketeza na kuangamiza na kuangamiza kila kichoko leo. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Ole wenu viongozi vipofu, nanyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
Barikiwe. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ole wenu viongozi vipofu, msioona. Msioona mambo ya rohoni hamyaoni. Mnafundisha mambo ya kibinadamu, mambo ya kimwili, mambo ya kiroho. Mtu anafikia mpaka hatua anabebwa msukule. Wewe kama wewe ni Mungu, una Mungu ndani, mbona hilo tukio hujaliona? Na wewe unasimama unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Unazika. Ukishamaliza kuzika, kabla hata watu hawajasambaa, yule marehemu anaanza kuwatokea watu. Wakati wewe umesema Bwana ametoa. Bwana gani anatoa? Hapo tena kuja anatokea watu kuwasumbua usiku. Sema amina mwana mfalme. Unasema kabisa ndugu na jamaa, msilie, haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu alituleta duniani tuje usiku kwa tuliumbwa kwa udongo, tutarudi udongoni. Tuliletwa kama vumbi na leo tunarudi mavumbini. Watu wote msilie kwa sababu Mungu alituumba aje tuchukue tena turudi. Na siku ya mwisho huyu aliyelala mauti mahali hapa atafufuka, tutakuwa naye siku ya mwisho, tutapaa naye mbinguni. Anazika, anaongea maneno hayo. Siku tatu ni nyingi, marehemu anaweza kuwatokea watu. Siku tatu nyingi marehemu na kugonga nipeni, nasikia baridi. Ameenda mbinguni tena anarudi. Kaenda mbinguni sema mama, niko nateseka. Nipeni chakula mimi baba, na nasikia njaa. Wakati amezikwa Kikristo na Yesu katajwa. Kanisa nasema uongo hapa? Kazikwa Kikristo na Yesu Tajwa katika mazishi hayo. Halafu baadaye anaanza kuwatokea na waambia, nasikia njaa, nipeni chakula, naomba nguo nijifunike. Sasa ni Yesu gani aliyechukua? Kama hajachukuliwa na shetani na familia, mnaanza kuteswa na yule mtu ambaye ameondoka, anaanza kuwatesa, anaanza kuwatokea, anaanza kuwapiga, anaanza kuwateka, kuwashitua usiku mpaka mnakimbia mji, mpaka mnaanza kutembea waganga na waganga, mnatafuta solution kwa sababu anawatokea huku mnamuona. Wengine wanamuona live hivi, wengine wanamuona kwenye usingizi, wengine live hivi, na wakati amezikwa Kikristo, amemwagia maji ya mwisho, mafuta ya mguso kapakwa na kila kitu, lakini anawatokea. Sasa wewe uliyezika unajisikiaje unaposikia fulani uliyemzika wewe anawatokea watu? Sema haleluya, Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina, kanisa zima, watumishi wa Bwana. Ndivyo ilivyo, na haya yote ambayo yameandikwa yanawatokea watu, yanawatokea, watokea, yanawatokea, watokei, yanawatokea wanadamu, yanawatokea wanadamu. Yote ambayo yameandikwa hapa yapo duniani, yanaendelea. Mafarisayo wapo duniani wanaendelea. Wapinga imani waliopinga Yesu wapo mpaka leo wanaendelea kumpinga Mungu na Zumaridi. Waliomwinda Yesu kutaka kumkandamiza na kumwangamiza wapo mpaka leo wanaendelea kumwinda Mungu ndani ya Zumaridi, kwa sababu ameleta ukombozi duniani. Amekuja kusema kweli duniani, ameileta kweli, kweli imeletwa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Lakini wanadamu ile kweli wanaikataa kwa sababu wameshiba makapi. Sema amina, mwana mfalme. Wameshiba makapi, hawataki kuyaachilia makapi, wameshiba makapi. Wanamkataa Mungu wa kweli, ni kama walivyomkataa Yesu, kwa sababu walishiba makapi ya Mafarisayo. Mungu amekuja kuwaokoa, kaja kuokoa, kaja kusaidia, maana alijua vita tulio nayo ni kubwa hapa duniani. Anatambua Mungu, anatambua mpaka kesho vita tulivyo navyo wanadamu, Mungu anaitambua ile vita. Lazima alete mtumishi aliye hai apigane vita wanadamu mpate kuwa na uhuru. Sema amina, maana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua, apewe sifa Alfa na Omega. Ahimidiwe, ahimidiwe mfalme Zumaridi, kwamba ole wenu Mafarisayo waandishi, mnawafanya watu kuwa wana wa jehanamu mara mbili kupitia mafundisho yenu. Mnawafungia wanadamu ufalme kupitia mafundisho yenu. Mafundisho myatoayo si mpango wa Mungu, ni mpango wa mwanadamu, ni akili ya mwanadamu. Kwa wanadamu wanafungiwa mbingu, wanafungiwa mbingu, jehanamu inafunguliwa, wanaingizwa jehanamu kwa sababu ya mwanadamu anayekufundisha mambo ambayo sio mpango wa Mungu. Anakuja mwanadamu mwenye mpango wa Mungu kuwasaidia wanadamu, vita inainuka ili kusudi wanadamu waendelee kupotea na kuharibikiwa. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Mnaanza kumuinda mfalme kwa sababu ya kweli tupu iliyomo ndani yake. Mnaweza kusema huyu mama mpotezaji anabadilisha maandiko. Sibadilishi maandiko, nasema kweli.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Mungu wa kweli umebeba kwamba unakwenda kuwaokoa uzalina Mkoba, alivyovaa suti yake, anavyotembea kitumishi, kwa watu wote watamjua kwamba ni mtumishi, atasalimiwa kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndani yake ana hewa, hana kitu chochote cha kuweza kumsaidia mwanadamu. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Mwanadamu anazidi kuteketea, anazidi kuangamia, anazidi kupotea. Kazi kuita tu baba, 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 baba. Hakuna kitu. Wala baba hayumo ndani yake, wala baba hayumo ndani yake. Mimi mnaponiita baba, mnaita baba kilichoko ndani yangu. Hamuiti baba mwili huu wala gauni hii. Unaita baba kilichoko. Mimi ni mwanamke na umbo la kibinadamu la kike, jinsia ya kike. Baba anaitwa baba ni aliyomo ndani yangu, ndio anaitwa baba. Mungu Baba kakaa ndani yangu, na unamuona matendo yake, ishara zake, uponyaji wake, ulinzi wake, anavyofunua wahalifu, mnaona hapa. Huyo ndio baba mnayemwita ndani yangu. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Sasa hao wanaitwa baba wakati baba hayumo ndani yao. Hata kipindi cha Yesu yupo, walikuwa wanaitwa baba, wanaitwa baba. Yesu aliwakuta, wanaitwa baba, wanaitwa baba. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kumbe baba Mungu hayumo ndani yao, hawana uzima wowote, hawana Mungu ndani yao. Baba ni Mungu ndani ya mwanadamu. Unapomwita mtu baba, baba wa kiroho, unamwita mtu baba, awe na baba kweli ndani yake kusaidia wewe, awe na baba kweli ndani yake mwenye kumfunua hata mhalifu wako aliyekuroga, aliyekufuatilia, anamweka wazi baba ndani yake, anamweka wazi aliyekufuatilia wewe katika maisha yako. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Soma mwanadamu.
Amina. Bali nyinyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Wanaambiwa mitume, ninyi msiitwe rabi, baba yenu ni huyu, msiuvae utukufu wa yani Yesu alikuwa anawafundisha mitume wake wasiuvae utukufu wake, kama jinsi mimi hapa, ninyi msiitwe ZumariDi huko, msiuvae utukufu nini, ufalme wa ufalme wenu msiuvae nyie. Sema amina, mwana ufalme. Walikuwa wanafundishwa jinsi gani ya kuzidi kushuka kwa wanadamu, washuke hata kama Mungu angetenda makubwa ndani yao, wasichukue ule ufalme wa Mungu ndani ya Yesu wakauvaa wao, waendelee kujishusha hivyo hivyo walivyo kwa wanadamu. Endelea.
Wala msimwite mtu baba duniani.
Wala msimwite mtu baba duniani. Wanaambiwa mitume hao, wanafundishwa msimwite mtu baba, hata makutano msimuite mtu baba, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanaitwa baba wakati baba hayumo ndani yao. Mungu hayumo ndani yao, baba hayumo ndani yao. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Wakaambiwa, Yesu anawaambia ni wanafunzi, msisubutu kumwita baba mtu duniani, wala ninyi makutano msimuite baba. Baba duniani huyu ni mmoja tu anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Huyo ndio anastahili kuitwa baba, anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu anaitwa baba kwa sababu ule ubaba unaonekana, yale matendo, matukio, ishara, uzima na kila kitu kinaonekana. Watu wengine msiwaite baba. Sijasema baba wa kimwili, baba wa kimwili wewe muite baba na sehemu yake. Baba anayeongea mahali hapa ni baba wa kiroho ambaye hawezi kusaidia, hawezi wala hana jicho la kuweza kuona mhalifu wako, wala hawezi kusaidia kwa lolote, ni kimwili mpaka kiroho, hana msaada wowote. Sasa baba, ubaba uko wapi sasa? Atukuzwe mfalme. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Amina.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Yesu Kristo hapo anajitambulisha. Atukuzwe mfalme. Kiongozi wenu ni Yesu, na hapa kiongozi wenu ni ZumariDi. Baba yenu ni ZumariDi peke yake, ambaye ana Mungu ndani, ambaye anaweza kukusaidia, anaweza kukupa ushauri wa kimungu ukaupokea ukazaa matunda kwako. Huyo ndio kiongozi wako. Asiwapo kiongozi mwingine mwenye kumziba Yesu. Hata hapa asiwepo kiongozi.
Mtumishi wenu.
Na yeye aliye mkubwa wenu ambaye ni kiongozi wenu ndiye mtumishi wenu, yuko mbele, Mungu ndani yake anatumika kuwasaidia ninyi, kuwapa uhuru wenu. So endelea.
Amina. Na yeyote atakayejikweza ataziriwa, na yeyote atakayejiziri atakwezwa.
Yoyote atakayejishusha chini ya mkono wa Yesu kipindi hicho, Yesu anawaambia sasa atainuliwa na Mungu. Yoyote atakayetaka madaraka makubwa atashushwa. Yoyote yule atakayesimama na kunitetea na kushuka chini yangu, Yesu yo atainuliwa huyo na Mungu. Sema amina. Ndio kama leo hapa Yesu hayupo, wala sisi hatusaidii. Tunasoma hizi, tunasoma hapa, tunakuja kwenye kizazi chetu kilicho hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kama leo Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake, tukijishusha kwake, tukasikiliza mafundisho, uwe koo, uwe mtumishi wa kule nje hujajua kweli, ukikubali ukashuka chini ya Zumaridi, Mungu Baba wa mbinguni aliyekaa ndani ya Zumaridi atakuinua.
Amen.
Ukikubali kwamba sasa nataka nimtumikie Mungu ndani ya Zumaridi, labda niko kule nje nasema nimetumwa na Mungu, kumbe Mungu hajanituma. Nasema Bwana amenitokea, kumbe hajanitokea Bwana. Yupo Mungu ndani ya kifua cha Zumaridi. Njoo shuka chini yake. Haijalishi una kanisa, unaweza kuwa na kanisa, Mungu ndani yako hayumo. Njoo ushuke chini ya mkono wa Mungu ndani ya kiongozi, ili Mungu Baba aliyemo ndani ya kiongozi akuinue kutoe chini kupitia Zumaridi, akuinue kutoe chini kupitia Zumaridi, akupandishe ukachunge mataifa vizuri.
Amen.
Endelea kusoma.
Amina. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Hamuachi waingie. Ole wenu wa Mafarisayo waandishi, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme. Unawafungia kwa nini? Sio wanapoambia Bwana amenituma, hawajatumwa. Wanahilizi, wanachale, Bwana amenitokea nikasikia wito. Kuna wito umeenda kusomea. Unawafungia wale wote unaowaongoza, unawafungia ufalme. Walioko chini yako unawafungia ufalme, kwa sababu ufalme wa Mungu ndani yako haumo. Haumo ule ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa wote ambao wako chini yako unawafungia ufalme wa Mungu. Unadiriki kutumika ukiwa na nguvu za giza katika mwili wako. Unadiriki kuongoza watu ukisema Bwana amenituma, huku una nguvu za kichawi ndani ya mwili wako. Kwa wale unaoongoza hawajui chochote, hawajui kitu, wanaingia hatiani, wanapelekwa jehanamu kupitia wewe, wanakwenda kusagwa katika ziwa la moto kupitia wewe, mwafungia wasiingie mbinguni, wakati hata wewe Farisayo mbinguni hauingii, na wala wanadamu waachii waingie. Unazidi kuweka vigingi na kuazibia riziki ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Aendelee mfalme Ismail. Sikiliza usisinzie. Soma.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, na kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnakula nyumba za wajane. Wajane aliyokuwa anaongelea Yesu hapa, aliongelea wajane wa kiroho, hakuongelea wajane waliofiwa na waume. Ni watu ambao hawana kweli ya Mungu ndani yao. Katika roho ni wajane, wana misiba, hawajampata Mungu wa kweli wa kuwasaidia. Kwa hiyo Mungu ndani ya Yesu akaanza kuwaambia viongozi wa dini kizazi kile, ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnawafungia watu ufalme wasiingie, mnawadanganya danganya, mnawadanganya nimetumwa na Baba, kumbe hujatumwa na Mungu. Kumbe Mungu ndani yako hayumo. Kundi kubwa la wanadamu likalisha, walipeleka wote kuzimu. Ole wako. Mnakula nyumba za wajane. Wajane wanaoongelewa ni wale ambao wanamtafuta Mungu, Mungu hawajampata. Sasa anakuja koo, anaanza kusema Bwana amenitokea.
Mungu yuko upande wangu usiku wa leo, nimesema na Bwana, natakiwa nitengeneze kanisa nikasome Biblia sina nani nani nani, ili watu wamjue Mungu wa kweli. Wana kila nyumba za wajane na kuomba sadaka, zaka, zabihu, fungu la kumi, wakati hamwapeleki mbinguni, na kuwachangisha michango mingi wakati mbinguni hamwapeleki. Ole wenu! Hizi ni ole ambazo zimo nyingi sana humu. Yesu aliongea na mimi ZumaridiNews naendelea kuongea. Sema amina, mwana mfalme. Endelea.
Amina. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
Mwana wa jehanamu mara mbili. Atukuze mfalme. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnazunguka baharini na nchi kavu, baharini duniani huko. Wanazunguka tu wapi? Ama yuko stendi, mara yuko si kwenye gurio, si mara yuko sokoni, mara yuko wapi? Yesu anaweza, Yesu anaweza. Wanazidi kuwafungia watu. Wanatembea baharini, wanatembea nchi kavu, wakizidi kuwapoteza wanadamu kwamba Yesu anaweza, huku Yesu hayumo ndani yao, wala Mungu hayumo ndani yao. Wana uongo hapa. Kibinadamu kiwaangalia mtazamo wao wanaonekana wako safi, lakini katika ulimwengu wao wanapoteza watu. Ole wao. Wanamfanya mtu kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Mara mbili. Usione watu wanakwenda kuzimu. Wanakwenda kuzimu wanakuwa misukule watumishi wa Baba. Wanaokwenda kuzimu wote wanakuwa misukule, sio kama tu wote ni wapagani. Wengi wanaosali, wengi wanaotoa sadaka, wengi wanaotoa fungu la kumi, wengi wanaotoa sadaka na zaka, lakini anakufa anajikuta kwa mikononi mwa shetani. Wakati kanisani alikuwa mstari wa mbele kumtolea Mungu, alikuwa mstari wa mbele kutoa zaka na dhabihu, anakatika anajikuta katika mikono ya shetani kuzimu, anapigwa mijeledi hatari, anatumikishwa hatari, wakati alimwabudu Mungu. Ndio kwa mujibu wa andiko hili, mnawafanya watu wawe wana wa jehanamu mara mbili. Mnazunguka masokoni, mnazunguka wapi, mnaambia watu kwa Yesu anaweza, mnaambia watu Mungu anaweza, kumbe ndani yenu hakuna Mungu. Bali watu ni kuzidi kuwazamisha na kuwateketeza na kuangamiza na kuangamiza kila kichoko leo. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Ole wenu viongozi vipofu, nanyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
Barikiwe. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ndio. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ole wenu viongozi vipofu, msioona. Msioona mambo ya rohoni hamyaoni. Mnafundisha mambo ya kibinadamu, mambo ya kimwili, mambo ya kiroho. Mtu anafikia mpaka hatua anabebwa msukule. Wewe kama wewe ni Mungu, una Mungu ndani, mbona hilo tukio hujaliona? Na wewe unasimama unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Unazika. Ukishamaliza kuzika, kabla watu hawajasambaa, yule marehemu anaanza kuwatokea watu. Wakati wewe umesema Bwana ametoa. Bwana gani anatoa? Hapo tena kuja anatokea watu kuwasumbua usiku. Sema amina, mwana mfalme. Unasema kabisa, ndugu na jamaa, msilie, haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu alituleta duniani tuje usiku kwa tuliumbwa kwa udongo, tutarudi udongoni. Tuliletwa kama vumbi na leo tunarudi mavumbini. Watu wote msilie, kwa sababu Mungu alituumba aje tuchukue tena turudi. Na siku ya mwisho huyu aliyelala mauti mahali hapa atafufuka, tutakuwa naye siku ya mwisho, tutapaa naye mbinguni. Anazika, anaongea maneno hayo. Siku tatu ni nyingi, marehemu anaweza kuwatokea watu. Siku tatu nyingi, marehemu na kugonga nipeni, nasikia baridi. Ameenda mbinguni tena anarudi. Kaenda mbinguni, sema mama, niko nateseka. Nipeni chakula mimi baba, na nasikia njaa. Wakati amezikwa Kikristo na Yesu katajwa. Kanisa nasema uongo hapa? Kazikwa Kikristo.
Ametajwa katika mazishi hayo. Halafu baadaye anaanza kuwatokea na waambia, nasikia njaa, nipeni chakula, naomba nguo nijifunike. Sasa ni Yesu gani aliyechukua? Kama hajachukuliwa na shetani na familia mnaanza kuteswa na yule mtu ambaye ameondoka, anaanza kuwatesa, anaanza kuwatokea, anaanza kuwapiga, anaanza kuwateka, kuwashitua usiku mpaka mnakimbia mji, mpaka mnaanza kutembea waganga na waganga, mnatafuta solution kwa sababu anawatokea huku mnamuona. Wengine wanamuona live hivi, wengine wanamuona kwenye usingizi, wengine live hivi, na wakati amezikwa Kikristo, amemwagia maji ya mwisho, mafuta ya mguso kapakwa na kila kitu, lakini anawatokea. Sasa wewe uliyezika unajisikiaje unaposikia fulani uliyemzika wewe anawatokea watu? Sema haleluya, Bwana mfalme Ismaili. Sema amina, kanisa zima, watumishi wa Bwana. Ndivyo ilivyo. Na haya yote ambayo yameandikwa yanawatokea watu. Yanawatokea, yanawatokea. Yanawatokea, yanawatokea. Yanawatokea wanadamu. Yanawatokea wanadamu. Yote ambayo yameandikwa hapa yapo duniani, yanaendelea. Mafarisayo wapo duniani wanaendelea. Wapinga imani, waliopinga Yesu wapo mpaka leo wanaendelea kupinga Mungu na Zumaridi. Waliomwinda Yesu kutaka kumkandamiza na kumwangamiza wapo mpaka leo wanaendelea kumwinda Mungu ndani ya Zumaridi, kwa sababu ameleta ukombozi duniani. Amekuja kusema kweli duniani, ameileta kweli. Kweli imeletwa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, lakini wanadamu ile kweli wanaikataa kwa sababu wameshiba makapi. Sema amina, mwana mfalme. Wameshiba makapi, hawataki kuyaachilia makapi, wameshiba makapi. Wanamkataa Mungu wa kweli, ni kama walivyomkataa Yesu, kwa sababu walishiba makapi ya Mafarisayo. Mungu amekuja kuwaokoa, kaja kuokoa, kaja kusaidia, maana alijua vita tuliyo nayo ni kubwa hapa duniani. Anatambua Mungu, anatambua mpaka kesho vita tulivyo navyo wanadamu, Mungu anaitambua ile vita. Lazima alete mtumishi aliye hai apigane vita wanadamu upate kuwa na uhuru. Sema amina, maana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua, apewe sifa Alfa na Omega. Ahimidiwe, ahimidiwe mfalme Zumaridi, kwamba ole wenu Mafarisayo waandishi, mnawafanya watu kuwa wana wa jehanamu mara mbili kupitia mafundisho yenu. Mnawafungia wanadamu ufalme kupitia mafundisho yenu. Mafundisho myatoayo si mpango wa Mungu, ni mpango wa mwanadamu, ni akili ya mwanadamu. Kwa wanadamu wanafungiwa mbingu, wanafungiwa mbingu, jehanamu inafunguliwa, wanaingizwa jehanamu kwa sababu ya mwanadamu anayekufundisha mambo ambayo sio mpango wa Mungu. Anakuja mwanadamu mwenye mpango wa Mungu kuwasaidia wanadamu, vita inainuka ili kusudi wanadamu waendelee kupotea na kuharibikiwa. Sema amina, mwana mfalme Ismaili.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.